Ya utalii ambayo tunategemea ndio inaanza kukua, tusiwe tena na habari ya hatuelewi kodi fulani inakwenda wapi, kodi fulani inafanya nini. Sasa naomba leo tupate presentation, utupe taarifa ya kikao chenu na maafikiano yenu, alafu kama mtakuwa mlibariki wote basi tunaondoka zetu hapo, labda yawepo na mengineyo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Kaimu Rasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoagiza, sisi tarehe 2 tulikutana mwezi wa 5 katika ukumbi wa jiji, lakini wadau walioshiriki walikuwa ni kutoka ofisi ya Rasi, ofisi ya Dasi, mamlaka ya kodi ya mapato, pamoja na wawakilishi wajumbe kutoka kwenye sekta hiyo ya utalii. Kulikuwa na ajenda mbalimbali. Ajenda ya kwanza, hali ya sasa ya ukusanyaji ushuru wa huduma. Maazimio yalikuwa kama ifuatavyo: Halmashauri isimamie na kutoza ushuru kwa viwango stahiki kwa usawa na makampuni ya utalii yazingatie sheria ya ushuru wa huduma. Kulikuwa na hoja kwamba baadhi ya makampuni yanachajiwa kidogo kuliko mfano mzuri wa mwenyekiti wetu Kaburu. Kwa hiyo tukasema tuwe na uwiano ambao ni 0.3 na kila mtu alipe kwa haki. Lakini la pili, uandaliwe utaratibu ambao utatumika kuwafanya wadau wa utalii kulipa ushuru wa huduma bila kutumia nguvu. Hili lilikuwa ni wazo na mapendekezo ya ndugu Kaburu, na sisi tulipokea, na yeye kupitia chama chake cha TATO walijicommit members wao wote wanaodaiwa, sisi tutawasilisha orodha, na ile orodha ikienda kwao, wao ndio watawajulisha wajumbe wao, na iwapo mjumbe atashindwa kulipa kodi au kufuata sheria na taratibu, basi ataondolewa kwenye chama chao. Ajenda ya pili, mwelekeo wa namna ya kukusanya kodi ya huduma ya service levy, maazimio ya umoja. Management ya halmashauri ya jiji ya Arusha ifuatilie orodha ya wafanyabiashara, wadau wa utalii, mamlaka ya mapato ili kupata taarifa za mauzo, sales turnover ya mwaka au ya robo ya walipa kodi, na kikao kijacho iletwe taarifa ya makampuni ya utalii ambayo yamelipa ushuru wa huduma na yale yanayodaiwa kati ya Julai 22 hadi Machi 24. Namba 2, ichambuliwe taarifa ya makampuni ya utalii wanachama watatu kutambua waliolipa ushuru wa huduma na ambao hawajalipa na kuziwasilisha kwenye kikao cha pia cha kikao, na pia mwenyekiti wa TATO apatiwe ili wapitie taarifa za wanachama wao na kuchukua hatua. Namba 3, halmashauri ipate takwimu za makampuni ya utalii yaliyopo Arusha kutoka kwa mwenyekiti wa TATO ambaye anayo kwa sasa. Na nikupe taarifa kwamba orodha hii tumewasilishiwa. Na kushukuru sana ndugu Kaburu. Namba 4, halmashauri iwasiliane na mamlaka ya TALA ili kupata taarifa zote za wadau wa utalii. 5, kamati kutane tena ndani ya siku 15 zijazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkurugenzi imefanikiwa kupata orodha ya wafanyabiashara ya utalii wapatao 20,289 na imewasilisha majina hayo TRA kwa ajili ya kupata taarifa muhimu. Lakini pia muktasari wetu ambao tumewasilisha kwenye ofisi yako tuliuwasilisha kwa wenzetu, na ndugu Kaburu na wadau wake walitoa maoni kwamba wadau waongezeke kwenye ule muktasari wetu. Kwa hiyo baada ya hapo walisema tutasaini. Kwa hiyo kwenye kikao chetu kinachofuata tutasaini ule muktasari. Naomba kuwasilisha kwa hatua zako zaidi mkuu wa mkoa. Asante.
Kuna nyongeza kwenye hilo? Karibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutusaidia au tusaidiane kwenye sekta yetu ya utalii ili tusiwe na vurugu na serikali yetu. Ni kweli tarehe 13 kwenye kikao hapa ndani kuna vitu viwili. Mimi nililalamika kwamba halmashauri nimewalipa milioni 24, wao wakaniletea barua ya milioni 3.
Kwamba nimelipa milioni 3. Huwa ile ifuatilia haya mambo kama ni ya kweli, kama ni ya uongo, kwa sababu ile mheshimiwa, sisi wafanya biashara ama walipa kodi ama watu wa Tanzania wenye nia nzuri na nchi yetu, tunataka tukilipa kodi zetu tujue zinatumika vizuri na hazipotei. Ndio maana yake. Kwa kuwa mheshimiwa, ni jambo la kawaida kabisa, tunasikia kwenye vyombo vya habari hizi halmashauri zetu, mtu amekula hela Mbeya, wengine wameingiza kwenye akaunti zao binafsi, wengine nini, sisi tumelipa. Kwa hiyo tunasikia machungu, watu tukaishia hapo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulivyotoa yale maagizo hapa kwamba tuunde ile kamati mbili, nafikiri ulikuwa na nia nzuri, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, wafanyabiashara, mtoza kodi na mlipa kodi ni kitu kile kile. Kwa hiyo cha kushangaza, kabla hatujakutana Jumatatu tarehe 15, Mheshimiwa Dedi akaita press conference. Alivyoita press conference kaongea, maana yake ameongea na umma wa Tanzania kwamba mimi kwenye kikao cha tarehe 13 nimesema uongo. Klipu iko imetambaza Tanzania nzima. Sasa mimi mwenyewe binafsi jioni nikapigiwa simu na waandishi wa habari, bana, unatakiwa kujibu hii. Nikajua hawa watoto wa mjini hao, kujibu maana yake lazima utoe mshiko na nini na nini na nini. Mimi sikujibu, nikanyamaza. Na sikujibu kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu wewe ni kiongozi na hawa ni watu wa serikali. Huwezi kiongozi wako kama mkuu wa mkoa atoe maagizo kwamba tukutane, wewe Jumatatu ulipuke uende ukaongee na press conference. Press conference imeongelewa mheshimiwa, nimetuhumiwa mimi ni muongo, ni mlaghai na danganya. Yote hiyo imetokea ile Jumamosi tarehe 13. Nimenyamaza kimya, sikuongea kitu chochote. Na nilikuwa na uwezo wa kuita press conference Tanzania nzima. Yaani ningeita TV zote, ningeita watu wote, tungechafuana. Lakini nikaona ustaarabu gani kuanza kuchafuana kwenye maredio haya, redio mbao hizi. Hakuna ustaarabu kwa heshima yako, kwa heshima ya serikali. Maana wewe umetumwa hapa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukisema wewe kitu ni sawa na mama amesema, that is what I think. Nikanyamaza kimya. Tumekwenda tukatuma majina kesho yake hiyo hiyo Jumatatu tumetuma majina kule Tato kwa barua. Tarehe hatukuita kikao, ikuitwa, wakapotea kabisa. Tarehe 20, nafikiri ilikuwa tarehe 25 kama sio 25, ile siku ya waziri wa maliasili alikuja pale Melia. Tukakutana kwa bahati nzuri na Ras. Tukalalamika Melia kwa Mheshimiwa Rasi, leo ni tarehe 25. Toka tarehe 13 hatujakutana. Rasi akachukua simu mfukoni akampigia mkurugenzi saa hiyo hiyo. Akamwambia kwa nini hamjakutana mpaka leo watu wanalalamika? Ndio Rasi siku hiyo hiyo tarehe 25 akatutumia barua kwamba tarehe 2 asubuhi saa 2 juu ya alama tukutane halmashauri. Saa 2 kasoro dakika 15, mimi nimedrive saa 11 asubuhi nimetoka porini, saa 2 niko hapa nimevalia nguo kwenye gari. Saa 2 kasoro dakika 15 tu hapo. Hakuna mtu yoyote, wako mama anadekideki pale. Tumekaa, kikao kimeanza saa 4 na dakika 10. It's fine, I have no issues. Labda walikuwa na kazi zingine za serikali na nini, hamna shida. Kwa kikao kilivyoingia pale, mheshimiwa huyu mheshimiwa akaingia. Alafu jina langu sio Kaburu, naitwa Wilbard George Chambulo. That is my name. Tafadhali tuheshimiane. Kwa hiyo tukaingia kwenye kikao. Tulivyoingia kwenye kikao, ile kitu ya tarehe 13 alivyoingia mheshimiwa pale ndani, akaanza kwanza, samahani, tunaomba msamaha kwa niaba ya serikali. Mimi kimya, wala sikuuliza. Wala kwenye hicho kikao hatukuongelea kitu chochote kuhusu hiyo clip yake aliyotandaza ile ya nani, hatukuongelea kabisa, kwa sababu nia yetu ni kuongelea swala la matatizo ya watu wetu kukamatwa, chini ya ulinzi, kwa nini hawalipi kodi, kodi yenyewe hata sio kubwa. Kwa nini mtu analipa hivi, mwingine analipa hivi, mwingine halipi kabisa, kwa nini? Tunataka tusafishe kama ulivyosema, tusafishe Arusha yetu iwe safi, watu wakafanye biashara. Kwa hiyo nikanyamaza. Sasa kwenye ile klipu kama tukifungua, maana iko kila mahali, sijui hata kama uliona, sifahamu. Anadai kwamba kuna kampuni mbili mimi ninazo. Mimi ni kiongozi, hata kama ni wa private sector, ni kiongozi bado, kwa sababu nilichaguliwa kwa kura pia. Anadai kwamba mimi nina kampuni mbili. Moja inaitwa Tanganyika Wilderness Camps na ingine inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Na ana document ya inayoonyesha kwamba mimi, yeye ana document ya leseni ya The Tanganyika na leseni zote za Tanganyika. Kwa hiyo mimi ni muongo, nasema mbele ya hadhara nafanya uongo. Anazo hizo document. Nikamwambia hamna shida. Katikati hapa kabla hatujakutana tukamwandikia barua kutoka kwa owners, directors kwamba kwa sababu umesema sisi tuna kampuni mbili, tunakuomba utupatie kopi ya hizo leseni za hiyo kampuni inaitwa The Tanganyika. Mpaka leo amenyamaza kimya. Kimya kabisa. Na tunangoja tutamwandikia ingine. Kwenye vyombo vya habari sijakanyaga wala sijaongea na mtu yoyote mpaka leo. Mpaka leo. Tukamaliza kikao. Tukimaliza kikao, yani sisi tumelenga pale yale maelekezo uliotupa. Pale pale, wala tukutoka nje ya mstari. Lengo kubwa kwa members wangu watatu, wafanyabiashara wa Arusha, kodi tunatakiwa tulipe. Kodi kama ni kubwa, kama za usumbufu, tuongee na serikali. Sio kwamba tusilipe alafu tupigane. Kodi ni kubwa ndio, tulipe, tuongee, tuwe wanyenyekevu, lakini tuongee. Msipoongea tunataka tuwe huru kuja kuomba kibali cha kuandamana. Mtupokelee maandamano yetu, mtakubali maana tunalipa. This is what we want. Kwa hiyo mpaka leo mheshimiwa, kwenye kikao tukaamua kwamba tunaomba list ya TATO member. Maana mimi nataka ni protect watu wangu, lakini ni wa protect kwa haki. Mtu ambaye hafanyi haki, halipi kodi, sio wa kwangu, simtaki, aende mahali pengine. Kwa hiyo tukawapa list ya TATO members 200 na 300. Wakataka listi kubwa ambayo kwa mtu wa wizara alikuwa pale alisema kuna members wenye kufanya hii kazi ya utalii wako 2000 kama 400, 2800. Tukamwambia it's very easy. Ukiingia kwenye mtandao wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wote wenye TALA license ile TTLB wako pale. It's very easy. Tukifanya hivi kazi kwa pamoja, TRA, halmashauri, sijui nani, wote tutafanikisha lengo. Ndio tulivyokubaliana. La pili tulivyokubaliana kwenye kikao, mimi Wilbard George Chambulo sitaki kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, isipokuwa iwe ni TATO, Tanzania Association of Tour Operators, not a person, kwa sababu itakuwa bias. Kwa sababu huku nyuma sasa hata kuwaalika hawa watu kwenye hiki kikao niliwaomba waje wengi, wengine tayari wameshaona kwamba wewe umetualika kwenye kikao ili ukajiprotect wewe kwa sababu wewe ni mtuhumiwa. I have it here, the message. Yaani mimi ni mtuhumiwa na kwepa kodi na makampuni mawili inaificha pesa na inaficha hivi. Kwa hiyo hawa sio hawa, wale wengine wanasema kwamba wewe umetuita kwenye hiki kikao unataka tuje kwa sababu tuje kukuprotect. You see what is happening? Ndio kitu kilichotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, kazi ziko nyingi. Mimi kama Wilbard Chambulo kuwa mwenyekiti kwenye ile kamati, na kuomba nipishe hiki kikombe. Lakini kama TATO, Tanzania Association of Tour Operator, tuna members wengi, tuna board, tuna members na nini, watakuwa chair, lakini tunataka chairman as a Tanzania Association of Tour Operator and not a person. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba sana. Naomba nithibitishe leo tena kwamba halmashauri ya Arusha DED aliniandikia na nidai shilingi milioni 267,126,958. Barua hii hapa. Na yeye barua zake alivyokuwa anaonyesha kwenye clip alikuwa anawafanyia watu hivi.
Mimi nataka zipigwe picha kama unataka. Zipigwe picha ya TV, iwekwe kwenye TV kabisa. Ionyeshe kitu kilichofanyika. Kwa hiyo alivyonidai hivyo nafikiri tuliclear hapa. Wewe mwenyewe ulitusaidia. Kwa ufahamu wako haraka haraka ulitusaidia kwamba mimi nimelipa halmashauri 5. Arusha na halmashauri moja tu ya kufanyia biashara ile Kahawa House, na nimewalipa milioni 24. Milioni 240 zingine nimelipa Serengeti, nimelipa Ngorongoro, nimelipa Manyara na Arumeru. Tuka clear ile. Tuli clear very clear. And thank you very much. Tunakushukuru sana kwa sababu tumeclear hiyo. Issue ya pili ikaja kwamba kwa kuwa mimi nimesema uongo, document ninazo. Kwa hiyo TAKUKURU tarehe 15 alivyoongea mheshimiwa, 16 TAKUKURU akaniita. Kap. Nikatoka porini tena nikaenda TAKUKURU. I have no issues. Nikaenda na file limejaa. Wanataka document. Nikawapa document, nikaonyesha kila kitu. Nikawapa document, nikasalimisha, nikawapa wale. Nikaonyesha jinsi tumewalipa waheshimiwa hivi, nikaonyesha hiyo karatasi sasa ya The Tanganyika. Kampuni inaitwa The Tanganyika, ni kampuni ya halmashauri, sio yangu. Sio yangu mheshimiwa, document hii hapa inaonyesha. Kampuni ya halmashauri inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Wao wamechukua shilingi milioni 20,613,947 na senti 5 kwenye pesa tulizolipa Tanganyika Wilderness Camps. Jumla ya pesa tumelipa Tanganyika Wilderness Camp kwa halmashauri ya Arusha ni milioni 24,388. Wao wakaniandikia milioni 3 kama unakumbuka nilivyolalamika ile siku ya mwanzo. Waliniandikia nimelipa milioni 3,648,656. Kwa hiyo zile milioni 20 hizi hapa nimeshazipata zimeingia kwenye kampuni inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Hiyo kampuni ni kampuni ya halmashauri. Na naomba nithibitishe mbele yako sasa hivi tutoke kwenye huo mjadala ili tuende kwenye mjadala wa kujenga. Ili muni clear kwanza. Tujenge, tuende kwenye mjadala sasa wa watu wangu wanalipa, hawalipi, wanalipaje, twende. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima muni clear hapo kwanza mbele ya hadhara. Ili na mimi nisitoke nikaenda nikachukua tena nikaanza press conference nyingine na kuheshimu. Wewe unatosha kwa kuwa press conference kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tulichogundua ni kwamba hawa waheshimiwa wanatupaga document inaitwa Arusha City Council Service Levy Declaration Form. Hii hapa. Sasa hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. TIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19 hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa. Ya kwao, sio ya kwangu. Na code yangu, my code to the halmashauri, it's a totally different code of payment of Tanganyika and the Tanganyika. Two different code internally. Na ingine nitakuonyesha tu ya Tanganyika na the Tanganyika. Kwa hiyo mimi ninakosa gani hapa? Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri ama hazijaingia? Ni kwa nini nisizi challenge? Hii ndio issue. Hii document Mheshimiwa Paul, hii document sio ya kwangu. Document mimi niliyojaza ni hii hapa. Hii. Na muhuri wangu nimepiga.
Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina inaitwa The Tanganyika? Mheshimiwa, ukifungua hapa kwenye document ya halmashauri hii hapa, angalia vizuri. Ukiangalia vizuri hii hapa, Pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima. Simu yangu hii hapa. Hii simu haipo. Isome tu hizi namba, hesabu hizi namba. Yeah. Asikamiliki. Hii code business ID. Hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Kwa nini mimi kama Mtanzania nisilalamike kwamba hizi pesa tunalipa hatujui mahali zinakwenda? Na wanajua this. Kwa hiyo milioni 19 hii, si umeona? Sasa zimeenda halmashauri, zimeenda kule kama kule Mbeya, don't know. Ndio kitu tunachosema. Hiyo ni moja, milioni 19. Haya. Zote mheshimiwa hizi hapa. Halmashauri zote hizi hapa. Kwa hiyo kabla hujamlipa halmashauri anakuletea hii, unajaza. Ni kitu cha kiustaarabu kabisa. Unajaza, una declare self audit. It's okay. Na akienda kule TRA anakuta hivyo hivyo, wala sina pressure. Hii tumejaza tena Tanganyika Wilderness Camps, namba yetu 0272 900 0155. Ukifungua unakuta control number yao hii hapa. Hii control number sasa ya shilingi 700,000 ni Tanganyika Wilderness Camps. This is my company. Ukiangalia system mfumo wao, ile ID iliyoko huku sio hiyo. Umeelewa sasa? Lakini simu namba aliyoweka hapa ya Tanganyika Wilderness Camps ni ya kwetu. Huyu dada anaitwa Betty Kabuta ndio mlipaji ambaye haina problem. Kwa hiyo ukichukua hii milioni 19 uchukue zingine za The Tanganyika unakutana na ile milioni 20. Ukijumlisha na ile milioni 4 tuliolipa ambao officially ni Tanganyika Wilderness Camps unapata ile 24. Umeona? Hii simu sio namba yetu. Hapa ni tofauti kabisa. 07 0745 000 kwisha. Haijakamilika. And this person who posted, mtu wa serikali kwenye mfumo wao unaitwa sijui Tausi, which never work. Kwa hiyo tatizo Mheshimiwa Makonda, Paul Makonda, ni kubwa. Ni kubwa. Tunalalamikiwa sisi kila siku, hatulipi kodi, hatulipi kodi, hatulipi kodi. Labda tunalipa, hatujui mahali zinaingia. Nataka niwe proud kwamba nalipa kodi kwenye nchi yangu. I want to walk proudly in the public. Kwa hiyo hii issue ndio hiyo. Taarifa hizi mheshimiwa ziko TAKUKURU. Taarifa hizi huyu mheshimiwa anazo kwa barua, kwa dispatch, tukampa paka na DHL, kwa sababu unaleta barua huku wanakuambia hawajaiona. Siku hizi tunatumia DHL. Yaani unampa barua, unatuma na nani? Na DHL iko hapa. Tunampa na DHL. Wanabisha. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie, serikali tusaidie kwamba hii mambo ya wizi wa rushwa kutuibia hela zetu sisi tunapigika usiku na mchana uishe. Tunaweza tukamaliza sisi wananchi kwa kushirikiana na nyie. Tunaweza kumaliza. Kwa hiyo hiyo ndio issue ilivyo. Straightforward. Abishe. Abishe asimame hapa, abishe kwa dokumenti hizi za kwao. Na jina la hawa vijana wake walioposti hawa hapa, Emmanuel Adam Kapinga. Emmanuel Adam Kapinga ni ule kijana alikuwa anakamata kamata watu wangu, tu operator wangu, yupo kwenu.
Alikamata juzi, ndiye alikuwa yule ofisa anakamata watu. Hata kwenye kikao chako tumetoka pale nje, njoo tuongee Mr. Chambulo. Naomba mimi na wewe naongea nini? Mimi nataka nilipe kodi, end of story. I'm not talking to you for what? Wajibu wangu ni kufanya biashara, nikifanya biashara kwa misingi ya kibiashara, nalipa kodi zangu, nipe receipt yangu, tumeachana. Leave me alone. Mheshimiwa Regional Commissioner. Kwa hiyo this is what is happening. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa heshima na adabu kabisa, hizo TV zote alizoita siku ile kwa gharama yake ya serikali aziite tena, aniclear. Aniclear. Mimi si mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Especially sitaibia wananchi wa Tanzania wala serikali yangu. Sio mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Sawa? Kwenye nani, mimi niwaambie tu siri moja ndogo sana. Mwaka ile miaka iliyopita ile ya nyuma, mimi nilichukuliwa 4.2 billion. Akaunti zangu zilifungwa zote mheshimiwa, tarehe 23 Disemba 2022. Nimerudishiwa zote na huyu mama. Zote. Within 2 weeks nililalamika, within 2 weeks nimerudishiwa zote. Nimemkosa hata mahali pa kumwambia asante. Zote. Why? It's because it is union. Kwa hiyo sisi wafanya biashara, mkifanya biashara yenu union, hamwezi mkaonewa. Tutasimama pamoja. Na mimi kama bado ni chairman wenu watatu, ndio sababu tukasema chukua majina yote, niambie watu wangu ambao walipi. Mimi najua jinsi ya kuwakaba. Mbona TRA tunafanya nao kazi ofisini, Mheshimiwa Makonda Paul? TRA kabisa hawa TRA Mama Eva anakuja ofisi ya TATO. Si wanaogopa kwenda TRA? Njooni basi tukafanya hata mmelia. I don't care as far as we follow the law we pay. No problem. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, nakuomba kwenye ile uwenyekiti, sitaki, sio sitaki, napenda kufanya kazi kusaidia serikali, lakini sio sawa. Lakini TATO kama TATO tuko pamoja na tunakuomba utuongezee watu wa serikali, mtu wa TAKUKURU. Tunataka kuichimbua hii kitu mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, hii ndio ilivyo, na nakuomba kwa heshima tu niondoke nisiwe chairman wa hicho kikao. Nakuomba. Chairman atakuwa TATO, sasa nitakuwa mimi ama nitakuwa nani? Kwa sababu sisi tunataka kujenga. Sasa tunataka mtu wa pembeni atusikilize kati ya halmashauri na sisi. Na anajitolea na watu wangu wanajitolea. Mtu ambaye halipi kodi kule TATO asikanyage. Hatumtaki. Hatutaki ulalamike huku hujalipa. Lipa alafu lalamika. Alafu tukilalamika tulalamike wote, si huyo hapa mkuu, tuje kwake, tutamuita. Hata Jumapili tutamfuata kwamba bana tunaonewa hapa. Mlete huyo mtu wa mahesabu, mlete wa TRA, mlete tuongee kwamba ni nini anataka. Na mi pesa zangu 4.2 bilioni nilirudishiwa, zilikuwa zilivyochukuliwa ziliandikwa miscellaneous. Kwenye akaunti ya serikali miscellaneous imetoka wapi? But anyway, Mungu asaidie tu, imeisha, imeisha. It's irrelevant. Miscellaneous imetokea wapi? Na kushukuru kwanza kwa kunipa muda wa kuongea, kwa sababu sistahili, lakini umenipa muda mzuri na kushukuru. Roho yangu imefarijika. Imefarijika kabisa kwamba angalau nimesema nililolisema, lakini nimevumilia mpaka leo. Mkutano walikuwa hawataki kabisa. Hivi unaniita mimi saa 2 asubuhi, mimi nije ofisini kwako saa 2 asubuhi, wewe unakuja saa 4. Are you serious really? Kwa hiyo hiyo kitu mheshimiwa inatuogopesha, na sio Arusha tu, Tanzania nzima. Kule Mbeya wameiba. Huku ukisikia wanaiba, huku wanaiba, hawa halmashauri hawa. Na ni kwa sababu wale wa maskini wale wa maana halmashauri ni nani, madiwani. Madiwani wetu wengine hawajasoma, ni walima vitunguu kule kwetu Karatu. Hajasoma. Kwa hiyo wataalamu hawa wanawakimbiza kimbiza tu. Lakini na sisi wa raia, wafanyabiashara, tusikubali mtu ale hela zetu tu hivi vitu kimuona hamna hiyo. Mwanaume mwenzangu uje ule hela mwanaume mwenzako. Haiwezekani. Haiwezekani, hiyo kitu haipo kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, na tunajitolea sisi kama TATO, tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na serikali, tutafata taratibu. We will comply. Pale tuna matatizo tutakufata. Tumetoka bungeni mheshimiwa, tumetoka bungeni. 3.5 hours tumeongea na waheshimiwa wabunge wa kamati ya budget. Wanatuelewa.
Lakini hapo hapo unaambiwa mnaiba, nyie waizi. Mimi napelekaje sura yangu mbele ya wale waheshimiwa kwenda kuongea nini? Anasema mwizi huyu. Mwizi huyu. Na huyu mheshimiwa alitufungia ile tarehe 15 anaenda kuongea na waandishi wa habari, ni kutuwekea uzio ili tusiongee, ili tusifukue. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nakushukuru sana sana. Nimemaliza kuongea. Kwa hiyo wadau hawa hapa nafikiri watatuongoza kwenye mambo ya hiyo service levy. Kwa hiyo naomba tu uniclear kwenye hiyo issue ya kwanza, issue ya pili tuendelee mbele. Asante mheshimiwa.